Katika timu yao ili tuweze kukitimiza na kufanya vizuri. Kwa hiyo hawa ni watu muhimu mno wa ambao wanaweza wakatusaidia sisi katika kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba kwa kwanza kuzungumza nao wao watatupa baraka zao, lakini pia watatukosoa, watatufundisha, watatuelekeza ni namna gani tunatakiwa tuweze kusimama katika mechi zetu za nyumbani na hata kule away, ambapo na wenyewe wanafahamu sana ya mambo, wameshatembea mikoa mbalimbali Tanzania, wanaelewa ni kitu gani tunapaswa kufanya ili kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi kwenda kukutana nao kubwa ni kwenda kuwaambia timu yao ipo mjini hapa, imeanza mazoezi, lakini pia kupata maelekezo na busara zao. Baada ya hapo nadhani tutakwenda kukutana pia na mashabiki wa Kagera Sugar ambao nadhani ni kwa wiki inayokuja hii tutakaa nao na pia kuzungumza nao, lakini nadhani kwamba hawa wazee ambao ndio wazazi wa mkoa, ndio wazazi wa timu, ni watu muhimu sana waweza kutusaidia sisi.
Kwa maana ulivyozungumza ni wewe ndo umetaka kuzungumza na wazee au wazee ndo wamekuita kwamba uzungumze nao?
Mimi nimeomba kwenda kuzungumza na wazee kwa sababu kama nilivyoelezea, hawa ndo watu muhimu, ndo wenye dira ya mkoa, wenye dira ya nchi, ndo watu hawa wanaotuendesha sisi, wanaotuelekeza sisi, wanaotufundisha sisi. Kwa hiyo ni watu muhimu sana. Kwa mimi kuomba kwenda kukutana nao ni kwenda kutaka kupata baraka zao, lakini kwenda kupata mafundisho ni jinsi gani tunaweza tukaichukua hii timu ikafanya vizuri msimu unaokuja.
Sawa sawa, tuliona kipindi kile wakati unakuja mara ya kwanza kabisa ulikutana na viongozi wa soka hapa mkoani. Kuna vitu vingi bila shaka mlijadili kwa ajili ya kukuza soka la hapa Kagera, lakini pia kuifanya Kagera Sugar iwe na mipango thabiti ya kufanya vizuri msimu ujao. Bila shaka ni miongoni mwa vitu ambavyo mlivizungumza kwenye kikao chenu na kikao chako na Mzee Chama ambaye ni mwenyekiti wa KRFA.
Naam, Mzee Chama nilikutana naye, naye pia tulizungumza masuala mengi. Yeye naye ndo mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera. Kwa hiyo na yeye ndo anashika bendera ya uongozi wa mkoa wetu. Kwa hiyo nilikwenda pale nikakutana naye, nikajitambulisha, lakini pia nikamweleza ni kitu gani ambacho nilikuwa natamani kuweza kushirikiana naye kuweza kufanya vizuri na timu yetu. Tukazungumza changamoto zilizotokea msimu ulioisha na ni kitu gani tufanye isitokee vile ambavyo vilitokea msimu ulioisha, na vitu gani tuongeze, na vitu gani ambavyo vilikuwa vizuri msimu ulioisha ambavyo pia tunapaswa kuvifanya huu msimu unaokuja. Kwa hiyo tulizungumza vizuri sana, lakini pia tulizungumza swala la kukuza soka la vijana mkoa wa Kagera. Tukawa tunaamini mimi na yeye kwa pamoja, mimi binafsi naamini kabisa kwamba Kagera Sugar ni sehemu sahihi kwa vijana wa mkoa wa Kagera kutoka na kuonesha vipaji vyao ili waweze kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tumezungumza hilo na tukawa tumekubaliana kwamba basi pamoja na kwamba timu yetu imechukua ubingwa, lakini ubingwa hautanoga kama hatutakuwa na vijana 7 8 kwenye timu ya vijana ya Kagera na hata timu kubwa. Kwa hiyo tukawa tumezungumza tuone ni jinsi gani tunaweza tukajitumia tukachukua juhudi za makusudi kuweza kuwapromoti vijana wetu ambao wapo katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo timu yangu ya media itatangaza hivi karibuni kuweza tukafanya trial ya kama siku 2 au siku moja ya kukutana na vijana wenye vipaji wa huu mkoa ili waweze na wenyewe kuonesha vipaji vyao na tuweze kuwachukua kwa ajili ya timu zetu za under 17 na under 20. Na ninaamini kabisa, maana tangia nimefika nimehudhuria mechi kadhaa hapa uwanja wa Kaitaba, na nyingine nimehudhuria juzi, nadhani usiku watu walikuwa wamejaa kweli kweli. Niliona talent za hali ya juu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba hata sisi tukifanya hiyo trial tunaweza tukapata vijana wazuri sana ambao wana uwezo wa kuwakilisha mkoa.
Bahati nzuri CEO umetuambia kwamba ulihudhuria mechi ya juzi iliyochezwa usiku na ukaona watu walivyokuwa wamejaa uwanjani. Kipindi cha nyuma Kagera Sugar ilikuwa imepoteza hicho kitu cha kujaza watu uwanjani. Bila shaka kuna kitu unaweza ukatutengenezea na sisi Kagera Sugar inapokuwa inacheza watu waweze kujaa uwanjani kama walivyokuwa wamejaa mechi ya ndondo ya aina hiyo.
Yes, kwa sababu ushindi, hakuna kitu muhimu kama mchezaji namba 12, na mchezaji namba 12 ni shabiki, na ili tuweze kwenda sawa na mchezaji namba 12 ni lazima na yeye pia tukutane naye, tumsikilize, atoe ushauri wake, na ndio maana tumepanga tukutane nadhani wiki inayokuja. Kwa hiyo ni muhimu sana kuirudisha timu kwao. Wanatakiwa wafahamu hii timu ni ya kwao, na sisi hatuwezi tukafanya vizuri bila kupata nguvu yao. Na kile nilichokiona kwenye mechi ya juzi usiku kilinifanya niamini kabisa kwamba Kagera wanapenda sana mpira, wanapenda sana timu. Kwa hiyo kinachohitajika ni sisi kuwa karibu nao, kuwasikiliza, kupata ushauri wao na kuweza kuhakikisha kwamba wanafaidika na hii timu, kwa sababu ukiona wanafaidika na kiwanda sana. Kiwanda kinafaidisha mkoa wa Kagera kwa ujumla katika masuala ya uchumi. Kwa hiyo kilichobaki pia ni timu na yenyewe pia kuonesha kwamba kuna watoto wengi sana wanapita katika hii timu. Na hata usajili wa msimu huu unaweza kuona timu ya senior tumeliangalia hilo kuweza kuhakikisha kwamba hata watoto wa hapa angalau watatu wanne wanapata nafasi. Na hilo mimi naweza kuthibitisha kwamba sio kwamba tu mtu kapata nafasi kwa sababu ametokea mkoa huu, hapana, amepata nafasi pia kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo kuna talent ambazo tumezirudisha nyumbani ambazo ni talent nzuri na watu watashangaa, watu watafurahia, na tunachohitaji ni kuungwa mkono ili tuweze kufanya vizuri.
Okay, Thabiti unasema opportunity never come twice. Sasa mimi niende direct hapa kwa sababu nishapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Tumeona Kagera Sugar mpo kimya na dirisha la usajili lipo wazi lakini hakuna tunaona thank you lakini hatuioni welcome. Kuna kitu gani kipi ambacho kinafanya muwe kimya na hamtuambii kama kuna mtu ameingia lakini wanaotoka mnatujulisha?
Kaka, nikufahamishe ukweli kabisa kwamba football ni vita. Football ni vita, ni lazima uwe makini sana kwenye kutangaza silaha zako. Lazima wakati wa kutangaza uwe na uhakika wa muda, uwe na uhakika wa watu uliokuwa nao. Kwa hiyo sisi hivi ni vitu ambavyo pia tunaviangalia. Nikwambie tu kwamba dirisha linafungwa tarehe 15 Agosti. Tumesajili, tunaendelea kusajili, usajili umekamilika kama asilimia labda 97. Timu iko nzuri, ni timu ya vijana wenye nguvu na wengine wenye majina, lakini lengo ni kutaka kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala la usajili limefanyika kwa weledi mkubwa, timu ni nzuri nawahakikishia, lakini niombe subira kwa sababu sisi watu wa kwenye eneo la football tunaelewa jinsi vita ilivyo. Unapomuona mtu anatangaza ni kwa sababu kashaweka baadhi ya vitu sawa, afu anataka kufanya jambo fulani. Lakini sisi tunatengeneza mambo yetu. Hata hivi tunapotoka tumekaa kimya, ni njia za makusudi kabisa za kuweza kuwaweka watu katika hali nzuri, lakini na sisi kujiandaa vizuri na wapinzani wetu ambao tunajua kabisa kwamba wanatufuatilia.
Vipi kwa upande wa mwalimu? Inasemekana mwalimu aliyokuwepo ameondoka na timu imebaki na mwalimu msaidizi. Kuna mpango wa kumsajili mwalimu au ataendelea kocha msaidizi huyo Marwa Chambeli ndo atabaki na timu?
Mimi niombe subira kwa sababu sio tu kwa eneo la kocha mkuu, kwa sababu hata hilo pia bado hatujaliweka wazi na hatujaliweka pia wazi swala la mwalimu wetu wa vijana. Kwa hiyo niseme tu kwamba niombe subira sana kwa mashabiki wetu wapenzi wa Kagera Sugar. Niwaambie tu kwamba kila kitu kinaenda vema, wavute subira ndani ya hizi siku 4 watapata taarifa nzuri sana.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, CEO, turudi sasa kwenye mkutano wa leo na wazee. Wazee peke yao ndo wataruhusiwa kufika hapo au Hata kijana wale wakereketwa wa soka la Kagera ambao wanatamani pia kuona Kagera Sugar inafanya vizuri na wenyewe pia wanakaribishwa.
Tunawakaribisha watu wote, lakini wazee tutawasikiliza zaidi. Kwa vijana na wapenzi wa Kagera Sugar na wenyewe tutawaandalia siku yao, lakini siku ya leo itakuwa ni kuwasikiliza, na sisi hatutaongea sana, tutasikiliza wazee wakitusema, wakiturekebisha, wakitushauri. Kwa maiki leo itakuwa kwa wazee zaidi ambao wao ndio ambao tunawategemea watatufungulia njia. Kwa hiyo sisi na hao vijana ambao wanakaribishwa watakuja kwa ajili ya kusikiliza, ili na wenyewe pia wapate wachote busara ambazo na wenyewe wanaweza kuja kutumia kwenye kikao ambacho tutafanya na wao.
Asante sana Thabiti, lakini nimalize na hili ndugu yangu. We mbona kila sehemu unapoenda ni wazee? Tabora tuliona pale wazee. Una shida gani na wazee ndugu yangu? Au ulilelewa na mzee?
Wazee ndio kila kitu, wazee ndio wanakupa njia, na naamini kabisa unapowaheshimu wazee basi kila kitu chako kitaenda vizuri, na ninaamini kabisa kwamba tukianza nao wao kama wazazi wetu basi kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa sana, ninawaheshimu sana, ninawapenda sana, na ninaamini katika kichwa chao wamekwepa mikuki mingi mno. Kwa hiyo unapokaa nao wewe huwezi kufeli katika maisha.
Sawa sawa, sisi tukushukuru sana, lakini tunakuomba angalau siku moja tutakukaribisha hapa BFM Radio. Tupo hapa hapa manispaa ya Bukoba ili uje uzungumze na wana Kagera na mashabiki wa Kagera.
Nakushukuru sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana, na nafurahi sana kuongea nawe.
Asante sana. Huyo ni CEO wa Kagera Sugar Thabit Kandoro.
Unasikia hakuna sehemu huwezi, timu iko Kagera huwezi kubeba wachezaji wote wanatoka Zanzibar wakati timu iko kwenye mkoa wa Kagera.
Ndio.
Kwa maneno unataka kuniambia hapa hakuna wachezaji talented eh?
Na unakuta wachezaji wa hapa wanaenda kusajiliwa Geita, Mwanza, Dar es Salaam.
Wanaenda kusajiliwa huko Geita, Mwanza, Songea, Mbeya. Kwa hiyo unataka kuniambia hakuna wachezaji talented hapa? Jibu ni hapana. Umeona? Na ndio kitu ambacho kile ambacho watu tunagombania. Watoto wapo wengi hapa under 20 ambao wana uwezo. Nadhani umemsikia na yeye anagusia.
Ndio.
Na mimi kila siku huwa nasema kwa nini wachezaji wa under 20 wanatoka Morogoro, wanatoka sijui Dar es Salaam, wakati hapa kuna vijana ambao kama ukisema kuhusu under 20 unaweza ukachukua vijana mpaka wengine wakabaki ambao wana uwezo.
Kama mipango ya CEO ilivyo.
Sasa ndo nilikuwa nakuja huko. Kuongea ni jambo jingine, utekelezaji sasa.
Jambo jingine na kufanyia kazi jambo jingine.
Unajua kuna mambo mawili hapo nataka niyaongeze. Wengi wanakuja na mipango mizuri.
Ndio.
Sasa unajua shida iko wapi? Shida inawezekana asiwe CEO, hata CEO aliyokuwepo, hata huyu aliyokuja amekuja na mipango mizuri.
Okay, yes.
Unaona amezungumza jinsi gani mipango yake inavyoanza. Kwanza wasikilize wazee, wazee ndio wenye busara, wazee ndio wanajua. Kama nilivyozungumza awali, nadhani sirudie tena kwa sababu nilikuwa nishazungumza kuhusiana na malengo hasa ambayo nilikuwa nafikiria. Malengo ni mazuri. Sasa kinachohitajika ni nini? Sapoti ndio kitu cha muhimu.
Ndio maana yake.
Ndio.
Yaani anakuja na mipango mizuri, unaona anakuja anaongea mipango ni thabiti ya kuhakikisha kwamba Kagera inapiga hatua, inafanya vizuri.
Hatua
Lakini pia unaona juzi hapa ni jana ndio tulikuwa tunazungumza mechi iliyopigwa usiku pale Kaikiapo. Nikawa nasema sijui kwa sababu sikumuona,
Yes.
Ndio.
sijui kama kiongozi yoyote alikuwepo pale.
Alikuwepo, yes.
Kumbe alikuwepo, aliona mwitikio ulivyokuwa kwenye mechi ya Kaororo na Kashai
Ndio.
Ndio.
Biabato. Unaona kumbe na yeye tayari aliona jinsi
Kuna
Kuna kitu
gani.
kitu tayari ameshamaki.
ashakiona, yes.
Nikajiuliza vipi mechi za Kagera Sugar mbona watu huwa hawaji hivi, lakini sawa ni bure, lakini mbona utofautishe mechi ya mechi hizi za na ligi kuu, lazima watu wangekutakiwa wawe wengi zaidi.
Hawaji. Hawaji. Ya ligi kuu na
Asilimia kubwa watu wengi ambao wanakuja hapa sisi unaona tunachukulia kwamba labda wamefeli, lakini kumbe wanakuta wamefelishwa.
Yes.
Mtu anakuja na mipango mizuri, wengine humo humo kwenye taasisi wanakuta wanasema sasa huyu unajifanya huyu ni kelele huyu, tunaenda
Na mipango mizuri.
Umeona?
kumzima. Sasa na yeye ikifika wakati, kwa sababu licha ya kwamba anakuja kufanya ameaminiwa ili afanye kazi ili timu isonge mbele au taasisi isonge mbele, ukiona watu wanamfelisha mambo anaamua mambo, mbona
Kazi. Akiona kuna watu wanamfelisha naye anabaki kutafuta ugali tu.
Kwa hiyo hakuna, na mimi najua hiki huyu bwana amekuja nacho.
ngoja yakae hivyo.
Huyu ni mtu wa mpira. Ni mtu wa mpira.
Yes.
Ukisikiliza maneno yake tu, kwa mtu yoyote wa mpira utamuona vitendo vyake na utamsikiliza.
Utamsikia ndio.
Lakini kama atapewa support na wale watu ambao wapo juu yake, mimi nadhani atafanikiwa. Kama hatapewa support na wale watu, Hawezi kufanyikiwa.
Yaani wote walio juu yake, walio chini yake, support ndio inahitajika
Wampe support, atafanikiwa, kwa sababu mimi naamini Bukoba watu wa sports ni wengi sana wanaopenda michezo. Kwa hiyo kama watu watampa support, wale ambao wako naye kwenye kampuni ambao wapo juu, hasa hao
kwenye management.
Wampe support.
wampe support,
Mimi mwalimu, waliopo juu hawana shida. Waliopo juu ndio maana wamemuona, jicho lao limetafuta likamuona Thabit Kandoro anafaa kuja hapa. Lakini taasisi yoyote mkifungamana mkawa kitu kimoja lazima itafika mbali.
lazima kutakuwa na mafanikio.